Mnamo mwaka 1960, mtu mmoja aitwaye Stanley Kubrick aliongoza filamu ya kihistoria iliyoigizwa na mtu aliyeitwa Kirk Douglas. Filamu hiyo ilitambulika kwa jina la Spartacus, ikielezea kisa cha mtu aliyekuwa mtumwa kisha akaanza kuishambulia mamlaka. Filamu hii ilipendwa sana kwani haikuwa na kisa cha kufikirika. Wenyewe wanaita based on true story. Filamu hii ilikuwa na uhalisia 100%, ikielezea maisha ya mtu halisi aliyeitwa Spartacus aliyeishi katika karne ya kwanza kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Tangu hapo jina Spartacus limekuwa maarufu sana katika ulimwengu wa filamu, kwani hata sisi katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia filamu kadhaa zikiwa na jina hilo, na hii inanifanya nijiapize kukuletea kisa cha kuhusu huyo Spartacus mwenyewe. Sasa kabla hatujaendelea, wacha tupate tangazo kutoka kwa wadhamini.
Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex.
Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Inaaminika kuwa Spartacus mwenyewe alizaliwa mwaka 103 BC huko Thrace, eneo ambalo kwa sasa ni sehemu ya Bulgaria. Alikuwa mzaliwa wa kabila la Maedi, kundi la Wathrasia ambao walijulikana kwa ujuzi wao wa kupigana. Wanahistoria wanaeleza kuwa Spartacus alitekwa na majeshi ya Warumi wakati wa vita ya Rumi na Thrace na kisha akauzwa utumwani. Baada ya kuuzwa alipelekwa eneo la Capua, jiji lililo kusini mwa Italia, ambako alitakiwa kupigana kwa ajili ya kumburudisha mfalme wa Kirumi, lakini pia alifanya kazi ngumu. Wakati huo watu mbalimbali walioonekana kuwa na uwezo wa kupigana na wenye nguvu waliokuwa wakifanya makosa mbalimbali walikuwa wakipelekwa utumwani, ambako walitakiwa kupigana kama maonyesho au kiburudisho kwa wakuu wa eneo hilo. Hivyo Spartacus naye inaelezwa kuwa baada ya vita ya dola ya Kirumi na Thrace aliuzwa huko utumwani na kuwa mpiganaji wa aina hiyo, yaani mpiganaji wa kiburudisho. Baadhi ya wanahistoria wanaeleza kuwa mwanaume huyu alikuwa ni askari wa Kirumi kabla ya kuuzwa huko utumwani. Inaelezwa kuwa Wathresi walimpandikiza mwanaume huyu kwenye jeshi la Kirumi kama mamluki wao. Hivyo inaelezwa kuwa baada ya kugundulika ilitakiwa auawe, lakini kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupigana alichukuliwa kama mfungwa na kuwa sehemu ya burudani kwa mfalme, yaani alikuwa kiburudisho cha mfalme. Wengine wanadai kuwa Spartacus hakuwahi kutumika katika jeshi la Kirumi hata kidogo. Wanaamini kwamba alikuwa mwanajeshi mtiifu wa Thrace ambaye alipigana dhidi ya Warumi wakati wa vita yao kali. Baada ya kushindwa, alitekwa na kisha kuuzwa utumwani. Hata hivyo, haielezwi kwa kina ni lini mwanaume huyu alipopokelewa utumwani, lakini kumbukwe tu kufikia karne ya kwanza kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, uchumi wa dola ya Kirumi ulitegemea sana kazi za watumwa, huku ikiwa na udhibiti wa sehemu kubwa ya dunia na Ulaya yote ikiwa chini ya utawala wake. Wakati huo Italia ilikuwa na utajiri usio na kifani, ikikadiriwa kuwa na watumwa zaidi ya milioni 1. Historia inaeleza kuwa mwaka 73 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, Spartacus alitoroka kutoka kwenye kambi ya wapiganaji akiwa na wenzake karibia 70, na kisha waliingia jikoni na kuchukua zana mbalimbali ili kuzitumia kama silaha. Walipotoroka kutoka kwenye kambi ile ya Kirumi, walikimbilia kwenye msitu mnene uliokuwa juu ya mlima Vesuvius. Walienda huko ili wajifiche. Baada ya kugundulika kuwa Spartacus na wenzake wametoroka, hapo ndipo mtafutano ulipoanza. Kikosi cha wanajeshi wa Kirumi kilichokuwa na watu 3,000 kilitumwa kwenda kuwazingira na kuwakamata wanaume hawa ambao walikuwa wamejificha mlimani. Kwa kuwa msitu ule juu ya mlima ulikuwa unatisha, jeshi la Kirumi liliamua kupiga kambi kuuzunguka mlima ule Kwa lengo la kuwakosesha waasi wale watoro, na watakaposhikwa na njaa kwa muda mrefu watakuwa na machaguo mawili: kufa huko huko juu ya mlima au kushuka chini wauawe na jeshi la Kirumi. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa haikuwa hivyo. Wanajeshi wa Kirumi wakiwa hawana habari kabisa, walishtukia jeshi la waasi la Spartacus wakishuka kwa namna ya ajabu kutoka mlimani kwa kutumia kamba zilizotengenezwa kwa mizabibu. Walivamia kambi za Warumi zilizokuwa zimezunguka mlima huo na wakafanikiwa kuwapiga wanajeshi wa Kirumi na kuchukua silaha zao na vitu vingine vya kijeshi. Baadhi ya wanajeshi baada ya kuona hivyo wakaamua kutoroka na kurudi kutoa taarifa ya kilichotokea. Na hapa ndipo Spartacus akawa adui na muasi rasmi wa dola ya Kirumi. Baada ya Spartacus na wenzie kufanikiwa kupata silaha, iliwapa motisha mpya watumwa waliokuwa wanatamani kuwa huru. Taarifa za kupigwa kwa jeshi la Warumi lenye watu 3,000 kisha kunyang'anywa kila kitu walichokuwa nacho kuliwafanya watumwa wengine waamue kujiunga na jeshi la Spartacus. Kutoka kwa wanajeshi 70 waliotoroka kwa mara ya kwanza, hatimaye walifikia wanajeshi 1,000. Uasi huo ulienea kwa haraka sana na inarekodiwa kuwa Spartacus alikuwa na jeshi la watu zaidi ya 100,000 katika miaka miwili ya uasi wake. Alipigana na dola katili yenye nguvu, dola ya Rumi. Spartacus alishinda mara 9 dhidi ya vikosi vya Warumi. Haya yalikuwa mafanikio ya ajabu sana ambayo hayakutarajiwa kwa yeyote duniani kulingana na namna ambavyo dola ya Kirumi ilikuwa imara. Hii ilimpa umaarufu mkubwa mwanaume huyu. Akiwa na ari na nia ya kukomesha udhalimu wa dola katili ya Kirumi, alitambua hitaji la kuwa na jeshi imara lililopangwa vizuri ili kukabiliana na majeshi ya dola ya Kirumi. Hivyo akagawanya vikosi vyake katika vikundi kadhaa, kila moja likiongozwa na wapiganaji walioaminika. Mmoja wa makamanda waliopendwa sana na kuaminiwa na Spartacus aliitwa Crassus. Huyu aliongoza kundi la waasi maalum kwa ajili ya kuvamia miji ya karibu na kukusanya mahitaji ya msingi ili kuendeleza mapambano yao, huku kundi lingine likiendelea kuhakikisha linawakosesha usingizi dola ya Kirumi. Spartacus alikuwa na mkakati tofauti akilini. Alihitaji kuongeza wanajeshi, na hapa ndipo alipoamua kuongoza kikosi alichokuwa nacho kuvuka mpaka wa Italia ili kwenda kuwakusanya raia wengine walio nje ya eneo hilo ambao wataungana na kupambana dhidi ya serikali ya Kirumi. Hii ilisababisha mgawanyiko rasmi wa vikosi vya Spartacus na Crassus mnamo mwaka 71 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, huku sehemu kubwa ya jeshi ikibaki na Crassus ambaye aliendelea kufanya uvamizi mfululizo wakiiba na kupora mashambani. Wakati tukiendelea na simulizi ya Spartacus na kutaka kujua ni nini kiliendelea, tafadhali twende tukamsikilize mdhamini wa video hii.
Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex.
Okay, tuendelee. Kwa upande wa Spartacus, alibakiwa na wanajeshi takribani 30,000 pekee, na waliendelea na safari yao wakielekea milima ya Alps, wakikusudia kuvuka hadi Gaul ambayo ni Ufaransa ya sasa, ili kukusanya wafuasi zaidi. Hata hivyo, majeshi ya Kirumi yakiongozwa na gavana Publius Varinius yalikikamata kikosi cha Spartacus karibu na milima ya Garganus na kuwazuia kuelekea kaskazini. Spartacus akionyesha uwezo wake wa kijeshi, aliwagawanya vikosi vyake tena. Alituma sehemu ya jeshi lake likiongozwa na Gannicus kupambana na Varinius na askari wake.
Wakati kikosi hicho kikielekea kupigana kama kilivyoamriwa na Spartacus, Spartacus na kundi lingine walijaribu kusonga mbele ili kutimiza walichokusudia. Hakujua kama utawala wa Rumi ulikuwa umechukia juu ya kile alichokuwa anakifanya kwa muda mrefu. Wanajeshi kutoka sehemu mbalimbali za makoloni ya dola ya Kirumi walikuwa wamerejeshwa ili kupigana na mwanaume huyu aliyejiita shujaa wa vita. Katika njia waliokuwa wakipitia, alikutana na kikwazo kingine. Jeshi kubwa la Kirumi lilikuwa likimsubiri kwa hamu kubwa sana. Walijikuta wamenaswa kati ya vikosi vya Varinius na jeshi lingine la Kirumi lililokuwa likiongozwa na gavana Lysias Cassius. Spartacus akiwa na wafuasi wake 6,000 waliuawa siku hiyo. Hii ilikuwa ni mwaka 71 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Jeshi lake lililokuwa limesalia lilitawanyika na kusambaratika jumla. Hatimaye Warumi wakakomesha uasi wa watumwa. Lakini uwezo wa Spartacus imekuwa hadithi ya kuvutia vizazi na vizazi, na bado anakumbukwa kama ishara ya kupinga uonevu, mateso na ukandamizaji wa dola ya Kirumi. Huyu ndiye Spartacus halisi anayesimuliwa kwenye filamu mbalimbali. Baada ya kumjua Spartacus halisi, najua unatamani kumjua muigizaji aliyeigiza nafasi hiyo ya Spartacus katika filamu ambazo wengi tumeziona, filamu ambazo ni ngumu sana kuangalia na watu mnaoheshimiana kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kikubwa ndani yake. Niandikie kwenye sehemu ya comment neno twende kazi, nami nitajua cha kufanya. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.